Ikiwa ni Julai 4, karibu tuziangazie taarifa zilizopewa uzito wa juu katika magazeti ya leo. Tukianza na Mwana Sports, Simba mpya mna hesabu lakini huko yanasa mbadala wa Chama, DR Congo yapewa rasmi bei ya Feitoto. Ibenge aingilia ishu ya Chama. Florent Ibenge huyu kocha wa Al Hilal Omdurman ameingilia ishu ya Chama. Kujua undani pata nakala ya Mwana Sports. Lakini wa Machinga Sports, Ali Kamwe, mbona Mbappe hakutambulishwa na jezi? Anaweka sawa swala la Chama kutokutambulishwa na jezi. Lakini Yanga yawaongezea mkataba Faridi Musa na Djigui Diarra. Simba Sports Club yatambulisha kiungo mshambuliaji Steven Mukwala kuhakikisha kwamba wanaweka vizuri safu yao ya ushambuliaji. Wamekuja na chuma kingine kutoka Uganda. Tugeukie Nipashe Mwanga wa Jamii, Yanga yamleta Aucho mshindani, ni mkata umeme wa kimataifa, yatangaza siku ya kumtangaza. Yanga wana jambo lao wananchi hawa. Simba Mukwala Mutale ni ufunguzi, vyuma vinakuja. Wameweka vizuri kwamba vyuma vinakuja, kaa tayari. Lakini Zanzibar Leo michezo, Simba yasajili mshambuliaji. Katika habari picha hapa anaonekana Steven Mukwala, raia wa Uganda. Lakini Aussems azipania Simba Yanga, kocha wa zamani wa Simba Patrick Aussems na sasa akihudumu kwa wana chui wa Singida hawa. Yanga yaja kidigitali zaidi, Yanga wanakuja. Wenye ualbino walia kutengwa katika michezo. Lakini tukiachana na habari hiyo, tugeukie Sports Tanzania Leo, nje ndani, sababu za Chama kutua Yanga Sports Club. Simba yashusha striker la mabao. Katika habari picha hapa anaonekana Clatous Chota Chama, lakini kwa chini yake kidogo kuna Steven Mukwala. Boss Azam afunguka ishu ya Feitoto. Nabi atoka bila taji Morocco. Tukiachana na Sports Tanzania Leo, tugeukie Habari Leo michezo. Striker mpya atuma ujumbe. Striker mpya Simba huyo ametuma ujumbe kwamba ninakuja. Clatous Chota Chama kuinufaisha Yanga mara baada ya kumsajili. Mtasingwa aomba kuondoka Azam. Mtasingwa anaomba apewe mkono wa kwaheri huko kwa wakamikate wa jiji la Dar es Salaam. Lakini Zanzibar Leo michezo, JKU yapangwa kundi A CECAFA katika michuano ya CECAFA. Lakini saluti ya mtia matatani Demirai, kupiga saluti katiwa matatani. Lakini tugeukie gazeti la Jumatano la Ya Mwema michezo, usajili wa Chama Yanga gumzo. Katika habari picha hapa anaonekana Clatous Chota Chama kitia saini akiwa na jezi ya Jangwani. Ureno ya Ronaldo chupu chupu Euro 2024 chupri chupri Al Manusura wakishinda kwa mikwaju ya penati katika mchezo wa mwisho walioucheza na kutinga hatua inayofuata. Tukiachia mbali Zanzibar Leo michezo na Raia Mwema michezo, tukamate nakala nyingine ya Taifa Tanzania michezo. Chama awaaga Simba Sports Club kwa heshima. Aishi Manula aomba kuondoka Simba. Habari hii inapatikana ukurasa wa 14. Lakini tukiachana na Taifa Tanzania michezo, tukamate wa Machinga Sports. Diarra ajitia kitanzi Yanga mpaka 2027. Uchebe apiga mkwala timu za ligi kuu. Kocha wa Singida Black Stars ama anazitiatia maneno kidogo kwamba nimerudi. Lakini Lipangalala ya ichapa Lumemo Asenga Cup. Huko mambo ni moto huko Asenga Cup. MVP wa Ivory Coast atua Simba. Mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast Ametua huko mwituni katika viunga vya wana Lunyasi Simba Sports Club kuhakikisha kwamba anawapa furaha. Lakini tukiachana na gazeti hilo, tugeukie Nipashe Mwanga wa Jamii. Chama thank you Simba. Hapa katika habari picha anaonekana akipiga saluti kwa heshima kabisa na waaga wana Lunyasi Simba Sports Club kwamba haya ni maisha, tutaonana mpaka wakati mwingine. Lakini Diarra Mustafa wabakia Tanzania. Djigui Diarra na golikipa wa Azam Mohamed Mustafa wamebaki Tanzania mpaka 2026 2027. Lakini Majira, Djigui Diarra bado yupo sana Yanga. Katika habari picha hapa anaonekana akishangilia jambo hivi Djigui Diarra, golikipa wa wana Jangwani Yanga Sports Club. Lakini Clatous Chota Chama awapa thank you Simba, awaaga. Brazil kuadhimisha King Pele Day Novemba 19. Kuanzia mwanzo mpaka tamati ulikuwa nami Atanas Kapina. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini kubwa zaidi uendelee kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.